Vilio, simanzi na majonzi ambavyo vimeweza kutawala hapa jijini Tanga kufuatia tukio la mauaji ambalo limeweza kujitokeza katika mtaa huu wa Makorora uliopo jijini Tanga, ambapo kijana mmoja ameweza kuuawa kwa kuchomwa kisu na kundi la vijana takribani watu 8 wakati akiamulia ugomvi ambao uliweza kujitokeza. Hii ni Wasafi Media kutokea hapa jijini Tanga. Mimi ni Kelvin Beda.
Msiba huu umetokea katika mtaa kwa King'wafu. Ilitokea kutofautiana vijana ambao walitoka mtaa mimi siufahamu. Walikuja mpaka nyumbani kwangu, nje kukiwa kunauzwa chai asubuhi. Lakini vijana wale waliokuja walikuwa kama 9 hivi kwenye pikipiki. Pikipiki kama 3 hivi. Walisimamisha pikipiki, walimkuta kijana mmoja anakunywa chai pale anaitwa Chiba maarufu. Wakamwambia wewe ndio ulikuwa tunakutafuta wewe. Kama mnanitafuta kwa sababu gani? Ambia wewe njoo huku. Sasa huyu marehemu ambaye ni kijana wangu anaitwa Abbas Rashidi alikuwa yuko chumbani kajipumzisha. Baada ya kusikia zogo lile akatoka. Kutoka akawafuata wale vijana, vipi mbona mnafanya fujo nyumbani? Akaambia bwana wewe usitusogelee, si shida yetu ni huyu hapa. Akaambia sasa hamwezi kumfanyia kitu huyu kwa sababu hapa ni nyumbani. Wakati huo akiwa ameshika silaha, ameshika makwanja, wengine wameshika visu, na pembezoni wapo watoto wa kike waliokuwa wakiuza hicho kimgahawa. Sasa huyu bwana Abasi akalazimika kuzuia lile tukio kwamba huyu Chiba asipigwe na wale, lakini mmoja wapo katika vijana wale alimwambia, bwana wewe ile alikuhusu, ukisogea mimi nitakupiga kisu. Akamwambia, ah bwana acheni mambo yenu hayo. Ambia bwana nitakupiga kisu, na kitendo bila kuchelewa kweli alinyanyua mkono na kumpiga kisu cha shingo mwanangu mimi. Hiyo ndio lilotokea. Baada ya hapo tukamchukua kijana yule, wale washaki mbio wameondoka katika eneo la tukio, tukampeleka katika zahanati ya Makorora. Kufika pale kijana wakasema hawawezi kumtibu huyu kijana mpaka ipatikane PF3. Mimi nikachukua pikipiki kwa kijana mwingine nikaenda zangu mpaka polisi Makorora nikachukua PF3, na nakumbuka nilikuja na askari mpaka pale. Ikawa kijana anahojiwa huku wanaandika. Kwa hiyo baada ya pale walitoka katika theater pale, wakasema kijana amepata nafuu, wakambeba wakamuingiza katika wodi katika hospitali ya Makorora. Alipofika wodini akalazwa akiwa na drip mkononi. Hali ile ikawa kidogo kama inatupa matumaini, lakini baada ya muda kama dakika 10 au 15 kijana yule hali ilibadilika, ikawa anatoa mapovu ya damu katika. Baada hapo tukapiga makelele, madaktari wakaja mbio wakasema bwana hebu tupisheni tufanye kazi yetu. Tukaambia haiwezekani tutoke wakati mtu amekusha kufa huyu. Wakasema huyu mtu hakufa. Ikabidi wanachukua mitungi ya gesi na kuanza kumwekea midomoni. Ni kwamba ni kitu kama wanalazimisha ili apumue. Baada ya hapo waliagiza ambulance ikaja ikamchukua kijana mpaka Bombo. Wakiwa Bombo pale kama dakika 3 au 4 au dakika 10, ambulance ikiwa imefungua mlango, mgonjwa yuko ndani ya ambulance anapumua kwa nguvu. Vipi, mbona mmemweka mtu muda mrefu hapa na nyinyi mmeshafika muda mrefu? Oh, mara lete mtungi wa gesi, mara sijui lete hiki. Baada ya hapo wanambeba kijana yule na kumuingiza ndani, wananiambia nende nikalipie dirishani. Nikalipa shilingi 10,000. Nikapewa receipt, nikaambiwa nipeleke chumba cha emergency. Kufika katika chumba cha emergency, kuna dada alipokea, sijui kama ni daktari au ni nesi. Kapokea karatasi zile akaniambia wewe ndio umekuja na mgonjwa? Nikamwambia ndio. Na huyu hapa ni nani? Nikamwambia huyu ni babake na huyu ni babake mdogo. Hebu njooni tuongee kidogo. Tukasogea pembeni. Akaanza kueleza, twajua nyinyi ni wanaume, kwa hiyo lolote mnaweza mkalipokea. Wakasema bwana, mgonjwa mliomleta ameshafariki.
Nikapigiwa simu, uko wapi? Fika hospitali, ndugu yako kachomwa kisu. Kwa hiyo nimefika pale kweli nimemkuta hali yake ni mbaya. Nimeingia, nimebahatika kumuona, nikapanda naye gari ambulensi mpaka Bombo. Kufika hadi Bombo, madokta wamefanya kila wanavyoweza, lakini kutokana na kile kisu alichochomwa sehemu ni mbaya. Baadaye wakaniita, bwana wewe ni wa kiume, vumilia.
Mdogo wako ameshafariki. Imeniuma, hatuna, imeuma sana, sio kwa sisi, sio familia, mpaka rafiki, ndugu, jamaa wameumia. Wameumia. Tuomba serikali jambo kama hili wawe nalo makini, walifuatilie sana. Wasipofuatilia kinachofuata wengine, huwezi jua nafsi ya mtu au marafiki zake. Leo serikali itanyamaza, kama watokemea, matokeo yake itakuwa ni vita. Marafiki nao watatoka, huwezi jua nao watalipiza, wataichafua nini, serikali itaonekana ifanye kazi. Ila kushauri askari wa makini wanapoletewa taarifa, tunachotaka watu waonyeshe ushirikiano na sisi. Huo mtu alifanya kitendo hichi wakamatwe. Nafsi yetu itaridhika. Kitendo hakipendezi, matukio ya ajabu ajabu hivi. Miezi iliyopita mama mwenyewe rais anakemea, anatokea. Wale sehemu wanasifika sana kwa hizo tabia, wananyang'anya watu vitu hadharani, wanafanya wanavyoweza.
Akamfuata yule mhalifu mkubwa ambaye anaitwa Abu, akamuuliza kwani shida nini? Akasema kwamba shida kuna ni msichana tu mmoja ambaye ndo tunatembea naye ambaye yeye ni mtu wake pia, ambaye ni sababu pia ambayo mimi wakani, yani kama sababu ambayo kunifahamia hapa wanipige. Nikamwambia sawa, hamna shida, tatizo ni nini kwani? Abasi ndo kutoka zake ndani kuja kama kuniletea mimi hapa. Abasi akaa katikati ya ule mtu kumshika kama kumzuia. Nashangaa mimi nipo nyuma ya basi, nashangaa mtu anapigwa kisu cha shingo. Mwaipa sikuamini yani. Nashangaa tu umetokea kama hivi. Baada ya hapo wakatoa mapanga yao tena wakazidi kupiga piga pale karibu haribu wenyewe. Baada ya hapo wakasema sikuwa na kitu chochote ambacho cha kufanya naweza nikajizuia na mimi pia kujitetea uhai wangu. Mwenzangu nikamzuia pale na ndugu yake ambaye ni kaka yake, tukampeleka hospitali na mpaka sasa hivi hatupo naye tena dunia.
Hilo tukio limetokea siku ya jana, maana tarehe 19 mwezi wa 9 2024. Ilitokea kwenye majira ya saa 5 huko maeneo ya Makolola. Ni kwamba mtu huyu ambaye amefahamika, kijana ambaye amefahamika kwa jina la Abasi Rashidi, ambaye ni Msambaa Muislamu, miaka 24, shughuli zake ni biashara.
Ndio. Ndio.
Huyu alijeruhiwa, ambaye ametambulika kwa jina moja la Abu, ametambulika kwa jina la Abu Mwangezi, na alimjeruhi kwa kumchoma na kisu au kitu chenye ncha kali maeneo ya shingoni, ambapo katika eneo hilo alikuja yule babu alikuja na vijana wengine ambao walikuja wakamvamia, ukatokea ugomvi, ndio kuchomoa kisu akamchoma hicho kisu eneo la shingoni.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo akawa amechukuliwa yule huyu kijana ambaye ni majeruhi, akakimbizwa katika hospitali, katika dispensary kwanza, lakini baadaye hapo akampa referral ya kwenda hapo hospitali ya Bombo ambako ndo mauti yalimkuta.
Ndio.
Lakini katika uchunguzi wetu wa awali inaonekana ni masuala ya mambo ya kimapenzi mapenzi haya ya kugombania wanawake, uchunguzi wetu wa awali ambao ulikuwa unaonyesha.
Ndio.
Kwa hiyo jana baada ya tukio hilo, operation kali ilianza ya kuanza kuwatafuta wale wahusika ambao mpaka sasa hivi bado hatujafanikiwa kuwapata, kwa maana kwamba wamekimbia, lakini baada ya muda mfupi nafikiri kwa sababu wanafahamika na walitambulika na watu wengi na wanawataja kwa majina, nafikiri tutawatia mbaroni ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Ndio. Labda kwa taarifa ambazo zipo ni watuhumiwa wangapi ambao walifanya tukio hilo?
Aliyechoma kisu ni mmoja, kwa sababu pale jeraha ni la mtu mmoja, lakini kwa haraka haraka anasema ile kundi lilikuwa na watu wanakaribia 9, yaani walikuwa wazidi watu 9 ambao walikwenda katika eneo lile, lakini waliotambulika kabisa kabisa ni wachache, yani ambao kuna baadhi wametambulika majina, ila wanakadiria wote walikuwa kama 9 hivi.
Sawa sawa. Sawa kamanda, nakushukuru sana kamanda.
Asante sana.
Asante.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.